Ya swali langu la mwisho lilikuwa ni Tume Huru ya Uchaguzi ambao mmeipigania muda mrefu zaidi, lakini kila mnavyoipigania na inapofika kipindi cha uchaguzi bado tunaona mnaendelea kuingia kwenye kipindi cha uchaguzi. Tutarajie nini 2020, 2019, 2020? Je, mtakwenda kuingia tena kwenye uchaguzi wakati hamna hiyo tume huru ambayo nyinyi mnaitaka?
Whether tunaingia kwenye uchaguzi ama tuingie kwenye uchaguzi, chama ndio kitaamua. Na mimi sio msemaji wa chama.
Kama mwanasiasa sasa, unahisi mtafanikiwa kwenye nani, kwenye huo uchaguzi bila kuwa na hiyo tume huru ya uchaguzi ambayo nyinyi mnaitaka?
Na chama ina vikao vyake. Nimesema hivi, tumeshinda majimbo. Mimi ni mbunge temu ya pili sasa. Na tume hiyo hiyo.
Kutuamini kwamba tume ni nzuri.
Tulia basi, tulia basi. Usiniwekee maneno. Unaelewa?
Okay.
Sema hivi, tumeshinda chaguzi na katiba mbovu. Sawa? Lakini nimesema hii katiba na ubovu wake haijawahi kuwa abused kwa kiwango ambacho kimefikia sasa hivi. Sasa uchaguzi wa 2020 ama uchaguzi wa serikali za mtaa wa sasa, whether tutashiriki ama hatutashiriki, tutashinda ama hatutashinda, muda ndio utakaofanyaje, utazungumza.
Chochote kizuri kwenda kwa Tanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Chochote kizuri, mimi naambia mwache kulala usingizi. Amkeni. Mimi naamini kila mtu anaona kinachofanyika. Mimi naamini Watanzania wako very smart. Yaani unajua unaweza kuassess fikra za Watanzania sababu sasa hivi kama nilivyosema tumerahisishiwa mambo. Kwa social media wana akili nyingi sana. Sasa tunataka hizo akili zi move from kwenye vidole na kuandika ziende kwenye vitendo. Umesoma? Vitendo, tusemi mtu sio achukue bastola amuue mtu mwingine, sio achukue mawe nini. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikafanywa. Na sisi kama viongozi jukumu letu ni kutoa dira. Si mambo 2019 ndo iwe jua iwe mvua, sio? Kwa sisi tutakuwa tunatoa dira, tunawasikilizia. Tunatoa dira.
Wategemea na nyinyi ndio mtakaokuwa in front sasa.
Sisi tutatoa dira. Kwani lini sisi tumekuwa backward? Sisi siku zote tuko in front tu. Tuko front mbaya. Umenielewa vizuri? Ila nyie sasa mwache uoga nyie. Uoga, yani tumezaliwa siku moja tunakufa siku moja. Yani usivunje sheria lakini tetea nchi.
Shukrani.
Sababu yani sisi, yani Tanzania yetu ndo kila kitu. Media. Yeah.
Mimi naitwa Esther Amos Bulaya, mbunge wa jimbo la Bunda mjini aka Kiboko ya Wasira. Naangalia Icon TV, penye nia pana njia.